Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo.
Ni kusense, yani ni kitendo cha kuakisi jua from one place to another.
Ambapo shule muhimu.
Hapo sasa.
Safi.
Hapa sasa umerudi ujanani mzee. Maana ile midevu kaa Osama ndugu yangu. Ilikuwa inakufanya unaonekana mzee kweli kweli yani.
Hapo sawa.
Karibu tena.
Asante.
Oh, ndugu yangu.
Naam.
Njoo kaa, njoo kaa, njoo kaa.
Shilingi ngapi itakuwa? Chukua 5,000 hapo.
Ah, shukrani mzee. Eh, bwana utakuwa na change hapo?
Hapana, labda nikuchukue kwa mama Sirudi hapo tena.
Ah, ngoja niende mwenyewe.
Haina shida.
Ngoja mzee wangu subiri dakika 5.
Haya.
Kumbe ni mwanamke mkatili kiasi hiki.
Nimefanya nini kwani? Mbona unanichanganya?
Kumbe ni mwanamke mwenye roho ya kinyama kiasi hiki. Mwanamke ambaye haujali maumivu ya mwenzako. Zunguka. Usikose.
Baba!
Tena ninapotoa mguu wangu hapa, usije ukapita katika njia yangu yoyote ile. Nakuchukia.
Una nini lakini?
Sarafina, uliko wapi mwanangu?
Hata mimi sijui baba.
Sarafina, hujui nini wewe? Eh? Nimekutafuta mimi Sarafina toka jana. Umeondoka jana hapa, unarudi leo saizi saa ngapi saizi? Eh? Saa ngapi saizi? Saa 5 unarudi Sarafina. Sarafina, umekuwa wa kuondoka leo, unarudi kesho, si ndio?
Hapana baba, naomba unisamehe.
Au kwa sababu naishi peke yangu ndio sababu unaamua kunifanyia hivyo, si ndio? Sarafina, unanifanya mpaka namkumbuka mama yako. Yaani nakaa nawaza labda angekuwepo mama yako Sarafina, usingefanya hayo unaonifanyia.
Hapana, usiseme hivyo baba.
Labda ungemheshimu mama, ungeona huyu ni mama, ndio ungekuwa na utulivu hapa ndani. Kuliko unavyonidhalilisha Sarafina, unafanya mimi napita kwa majirani kukuulizia wewe, unadhani mimi ningeendelea kukaa ndani tu? Sarafina hayupo hapa ndani toka jana, najua umepatwa na nini. Sarafina, sasa nina kila sababu ya kuweka mlinzi hapa ndani. Na kila sababu ya kuweka mlinzi ambaye wewe utakuwa hutoki humu ndani mpaka ruksa yangu mimi. Sijui kama unanielewa.
Nisamehe babangu.
Sasa naweka mlinzi hapa ndani. Hebu nenda kaoge, nenda kaoge. Wewe una akili kweli wewe? Mimi nakaa hapa, yani nakaa unataka mimi nifanyeje? Unataka nife na pressure au unataka niiweje? Unataka niishije?
Ndoli. Naona engo zimezingatiwa mzee. Safi. Baba kama unaenda kuoa, mzee kama una kinyozi nyumbani. Ukisikia ile watu wanasema umepoa, baba umepoa. Oya, bwana kusema kweli baba umependeza.
Wakati huo unasema umepoa ndio kumalizia na maneno kwamba uzuri unachangia.
Saa hizi kupendeza tu. Ila kanisani
Sasa masuala ya kanisani naingia. Mimi kanisani naenda bwana. Naenda. Ila bwana Jola, hichi kitu naona sasa kinataka kutawala akili yangu.
Jambo gani?
Unajua bwana Jola, wazungu wanakuambia lazima tutumie common sense. Katika mambo tunafanya lazima utumie common sense. Yaani common ni kutumia akili ya kuzaliwa.
Ndoni.
Alafu sense ni kusense. Yaani ni kitendo cha kuakisi jua from one place to another.
Ambapo shule muhimu.
Huyu bwana Jojo mimi ananichanganya akili yangu.
Jojo nani Blaya?
Bla kitu gani? Jojo anazingua. Na nimejaribu kushauriana na ndugu yangu. Kilichotukuta balaa.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Sijuti, lakini naumia. Kwa nini napita njia ngumu? Kwa nini napita njia ambayo sistahili kuipita? Lakini Baba, wewe ndio uliniumba mimi, na wewe uliwaumba watu wengine ambao wenye furaha. Wasamehe kwa sababu hawajui nini mimi napitia. Msamehe mama kwa sababu yeye ndio kipenzi cha moyo wangu, ingalikuwa hajui mwanawe nina matatizo gani. Baba, itakase kesho yangu, nifanye niwe jasiri, nifanye niwe imara, nivumilie yote ambayo nayapitia katika dunia hii.
Kwa maamuzi ndio kuchukua ni kumkataa.
Mimi nilijua tu. Mimi si niliwaambia.
Balaa nilonikuta mimi kule maeneo ya saluni kasheshe baba.
Ah, mimi ngajua watoto si ndio watoto wamefika. Eh? Wasema kutupulula.
Si nilikwambia.
Wametupanga, wametumishwa siku nyinyi majojo, sisi tunadhalilika. Sasa mimi bwana nilichoamua mwana na ndugu yangu Kipe bwana ni kumkataa.
Sikia Mindoli, hapo unakosea. Ukizingatia bwana Blaya sisi ndugu yetu na kila siku tunashinda naye hapa. Tuseme tumkatae leo sio kwema. Yaani kilichobaki hapa tumpatie muda tu.
We, thubutu. Hapa mna kachungu. Kapewa muda Jobe Simba na akatimuliwa sembuse huu Jojo. Hapa ni kumkataa. Yaani akija tu na megani kija mimi nakataa.
Ah bwana, mpango uliofikiria bwana umekosea kweli ndugu.
Bwana sikia nikwambie, wewe kama unasema unampa muda, endelea kumpa muda. Mimi hapa najikataa. Yaani kwanza leo yani mimi na Jojo yani ile baridi.
Sasa baridi vipi?
Yaani kwanza leo mimi na Jojo.
Sasa hivi unakosea sasa.
Sikosea sina mchana. Bwana Kipe hayupo.
Oe.
Mimi ngoja nimfuate huko alipokuwa.
Habari yako?
Salama, mambo?
Poa, mzima.
Ya, niko poa.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Okay, karibu kae. Niambie.
Nilikuwa napita hapa nikakuona, lakini nadhani hatufahamiani sana. Mimi nakufahamu. Sasa unaitwa Mo?
Ya, naitwa Mondi. Hebu lakini subiri kwanza. Unatumia kinywaji gani?
Mimi energy tu inanitosha.
Dada, namba energy.
Ya baridi eh? Wewe unampenda Angel?
Wewe umejuaje?
Na ndio maana nimekuambia samahani kama nitakuwa nakuingilia kwenye mambo yako.
Dunia ina vitu vingi Brai, magari, majumba makubwa, lakini binadamu tupo wawili tu. Ni mimi na wewe Brai.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Ila kiukweli Jessica anakudanganya.
Yaani, mbona kama kuna kitu nakielewa hivi alafu hutaki kwenda kwenye pointi?
Sio kwamba kuna kitu nakijua. Hakuna siku Jessica aliyokupa simu ongea na Angel.
Yeah. Niliongea naye ndio.
Najua kwa sababu nilikuwa naongea ni mimi, sio Angel. Na ndio maana nimekuja kukupa ushauri tu. Kiukweli Angel hakupendi. Ila Jessica tu anakutumia.
Mwenyewe. Kama uamini, mwambie Jessica ukutanishe na Angel. Utaniamini mimi ni muongo au nasema kweli? Kama utapuuzia maneno yangu, basi poa. Asante, kwa heri. Kwa heri.
Nimefurahi sana kuonana na wewe. Maana katika siku ambazo nilikuwa nazitafuta ni hii.
Kwema, bwana uko sawa.
Mimi na wewe hatuna amani. Mr. Tobias, mimi na wewe hatuna amani. Na tuna uadui ndani yetu.
Kakaangu sana. Mimi na wewe tutabaki kuwa ndugu tu. Hicho unachokiwazia wewe ndio ninachokiwazia mimi. Mimi nawezaje kufanya vitu kama hivyo? Sisi wote kumbuka ni wahanga. Mimi mwenyewe na matatizo. Najua kabisa mtu wangu shemeji yako ambaye ndio kama unavyoona kayayuka kwa macho yetu wewe mwenyewe na mimi tunaona. Lakini vile vile nakimbizwa kama mbwa, hata kama nikisema nitake niende nikachunguze nyumbani kwao. Baba yao amenitoa miti.
Shut up, Tobias. Nyamaza. Unaletea ujinga, maigizo unaletea mimi? Yaani nakuja kushuhudia mimi kwa macho yangu. Kile ulichokifanya mimi nakifurahia, si ndio? Tobias, nakuchukia. Tobias, nakuchukia sana. Na katika maisha yangu usije ukakaa ukafikiria kwamba mimi ni marafiki tena. Mimi na wewe ni maadui.
Unanionea tu bure. Lakini mimi nitabaki kuwa rafiki yako, nitabaki kuwa ndugu yako.
Wewe na mimi ni maadui wa kufa na kuzikana. Hati yako tumekutana mchana, tungelikutana usiku. Ama zako ama zangu.
Kaka Sancho, usimalize maneno, usimalize kuzungumza. Mimi sina makosa yoyote.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Habari yako Mo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mo, kuna jambo limenileta hapa kwa kukuhusu wewe na Angel.
Unajua Jessica, mchela zako mimi nishazizoea. Alafu kila siku wimbo wako ni huo huo. Kuna jambo nataka nikumalizie, kuna jambo nataka nikutelekezee, si kuna jambo nataka nifanyaje. Nisikize Jessica. Nilishakwambia na nishakuonya. Ukija kukutana na mimi tena, unahitaji kujua upande wangu wa pili ukoje, si ndio?
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Mo, najua huwezi kumpata Angel Bry akiwa hai, kwa sababu Angel anampenda sana Bry, ila mimi kuna kitu ninataka nifanye kwa sababu ya kukusaidia wewe, ila hili jambo nikilifanya, naomba ibaki siri yangu wewe na mimi, asipatikane mtu yoyote mwingine wa kulijua hili swala.
Unahitaji kufanya jambo gani?
Niachie mimi, utajua nafanyeje.
Dunia ina vitu vingi, pesa, majumba na vitu vingi vya thamani, ila binadamu ni wawili tu, ni mimi na wewe Bry. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Mimi ndo nikupendaye kweli.
Mjomba, habari? Salama, shikamoo. Safi, niambie mjomba. Mama? Sijuti, lakini naumia. Kwa nini napita njia ngumu? Kwa nini napita njia ambayo sistahili kuipita? Lakini Baba, wewe ndio uliniumba mimi, na wewe uliwaumba watu wengine ambao wenye furaha. Wasamehe kwa sababu hawajui nini mimi napitia. Msamehe mama kwa sababu yeye ndio kipenzi cha moyo wangu. Ingalikuwa hajui mwanawe nina matatizo gani. Baba, itakase kesho yangu, nifanye niwe jasiri